Welcome back again, my great fans, and today Kenyans wameweza kushtuka na their President William Ruto sana juu ya kwamba William Ruto tu ni matrip, na wakati Kenyans are facing high cost of living, William Ruto alikuwa pale South Africa and now ameenda hadi Europe, na inasemekana ya kwamba atakaa 14 days na ataweza kurudi Kenya on June 18. KTN TV imeweza kuanalyze this trip of President William Ruto, how he is spending millions of money wakati wa Kenya wanaumia juu ya high cost of living. I want you to look at this video of KTN and kindly subscribe, like. It automatically shows the support of my work I'm doing on this channel.
Naam, leo tunamulika ratiba ya safari za mara kwa mara za Rais William Ruto. Wakati wa Kenya wanakabiliana na bei ya mafuta inayowakandamiza, miradi tata ya afya kama karantini Ebola na upinzani unaoongezeka dhidi ya mswada wa fedha, kiongozi wa taifa Rais William Ruto yupo tena nje ya nchi kwenye safari ya wiki mbili na zaidi ikimpeleka Afrika na hata Ulaya. Kutoka Pretoria hadi Brussels, Helsinki hadi Paris, Rais William Ruto anatumia zaidi ya siku 14 nje ya taifa, huku nyumbani hasira za wananchi zikiendelea kuchemka. Mwanahabari wetu Vera Moraa na taarifa zaidi.
Wakati wa maandamano ya kupinga kupanda kwa bei ya mafuta siku 15 zilizopita, Rais William Ruto aliondoka nchini kuelekea Baku, Azerbaijan na Astana, Kazakhstan, akionyesha maendeleo ya Kenya katika mradi wa nyumba za bei nafuu na maendeleo endelevu ya miji. Wiki mbili baadaye, Rais William Ruto ameondoka tena na anatarajiwa kutumia zaidi ya siku 14 nje ya nchi. Safari za Rais William Ruto zinajiri wakati wa Kenya wanakabiliana na migogoro inayohusishwa na utawala wake, kuanzia kituo cha karantini cha Ebola kinachojengwa katika kaunti ya Laikipia hadi upinzani unaoongezeka dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2026 ambao wengi wanahofia utaongeza mzigo wa raia wanaosongwa na kodi. Ila kwa sasa Rais William Ruto yuko Afrika Kusini kwa ziara ya siku 3 na Rais Cyril Ramaphosa. Baada ya hapo ataelekea Ubelgiji tarehe 8 mwezi Juni kwa ushirikiano wa kidiplomasia na Mfalme Philippe. Baada ya hapo ataelekea Ufini Juni tarehe 10 na 11 kwa ziara ya kihistoria ya kwanza na Rais wa Kenya tangu Daniel Arap Moi mwaka wa 1987. Kisha Juni tarehe 12 atasafiri hadi Ufaransa kwa mkutano wa G7 utakaofanyika Juni tarehe 15 hadi 17 mjini Evian-les-Bains. Kwa ufupi, Rais William Ruto anatarajiwa kurejea Juni tarehe 18 baada ya kutumia siku 16 mfululizo nje ya nchi. Kinachowakera Wakenya ni kuwa safari hizi zinakuja kwa gharama kubwa, kwani Rais William Ruto anajulikana kwa kukodisha ndege za kifahari zenye gharama ya angalau milioni 3.2 kwa saa moja. Safari yake ya hivi karibuni ya Baku na Kazakhstan iligharimu karibu nusu bilioni kwa wiki moja pekee. Isitoshe, ripoti ya mdhibiti wa bajeti inaonyesha serikali ilitumia bilioni 5.1 kwa safari ya nje katika miezi 9 ya kwanza ya mwaka wa kifedha wa 2024 na 2025 pamoja na bilioni 11.6 kwa safari za ndani, jambo linaloibua wasiwasi kuhusu hatua za kubana matumizi. Katika siku zake 1000 za kwanza madarakani, Ruto ametumia takriban siku 156 nje ya nchi na kumfanya mmoja wa marais wa Kenya walio na shughuli nyingi kimataifa. Kufikia katikati ya mwaka 2025, alikuwa tayari amefanya ziara 62 katika nchi 38, na mwaka huu wa 2026 tayari Rais William Ruto amefanya ziara 17. Wakosoaji wanasema kwamba wakati Ruto anazunguka dunia, nyumbani kwake Kenya hakuna utulivu, hivyo kuacha taswira ya rais aliye nje ya nchi, huku wananchi wakipinga kodi na kupanda kwa gharama ya maisha. Swali linalobaki, je, historia itamkumbuka Rais William Ruto kama kiongozi aliyeiweka Kenya kwenye ramani ya dunia au kama rais aliyependa kusafiri licha ya matatizo yanayowakumba wananchi wake? Vera Moraa, KTN.
As you have heard, my fellow Kenyans, that is KTN channel imeweza kuanalyze this trip of William Ruto. Mjue ya kwamba Wakenya bado hawajaweza kutosheka. Kuna Ebola facility ambayo inataka kujengwa hapa hivi Kenya Laikipia. Bado fuel iko juu, bado other cost of living ziko juu kabisa. Wakenya hawatulii, na kuliko William Ruto aweze kuelezea Wakenya kinagaubaga about this economy of Kenya, kazi yake tu ni matrip na kupanga maneno za Wakenya kisirisiri. My great fans, as you have heard, KTN imeweza kuanalyze vizuri sana. William Ruto anatumia private jet, na ujue private jet lazima ikule pesa, so anatumia millions of money private transport, na kuliko hizi millions of money aweze kustabilize economy ya Kenya, like aweze kusubsidize those fuel, hafanyi hivyo fellow Kenyans. Na pia Wakenya wanashuhudia some UDA leaders are currently bribing Kenyans, na this pesa zote ambayo wanatumia ingekuwa ikinufaisha Wakenya, like subsidizing the fuel, the high cost of living iweze kushuka. As you have heard, fellow Kenyans, William Ruto after kutoka pale South Africa ataenda pale Europe. For now ameweza kupitia Germany ndo aweze kumalizia Finland, and after that he will come back on June 18 after spending 14 days on his trip. So my great fans, Kenyans bado hawajatosheka na William Ruto trip. Inasemekana ya kwamba ameweza kutravel so many trips kuliko aweze kuwa akishughulikia Wakenya. Hata Uhuru Kenyatta hakuwa ana travel hivyo. Na William Ruto akiulizwa about those trips juu hii si wakati wa kwanza, hiyo wakati mwingine alikuwa ametravel sana. Aliulizwa about those trips na akasema ya kwamba anaenda ili aweze kutafuta urafiki wa Ukenya ndo awezangwe kusaidiwa na hizo country za nje. So my great fans, huku trip ya William Ruto inaonekana ya kwamba anataka pia kwenda kukopa maloan, and these loans is Kenyans watalipa. Mjue ya kwamba kama house levy, fellow Kenyans, inasemekana ya kwamba hiyo tax ambayo anatoza kwa Wakenya for house levy haitoshi, itabidi aende akakope another loan 110 billion, na inaonekana ya kwamba pia even na huko 2028 Kenyans will be paying house levy juu ya kucomplete this house levy loan. My fellow Kenyans, William Ruto anakopa pesa, but hizo pesa anakopa like those 110 billion, mjue ya kwamba 110 billion ni pesa anataka kujiekea. And fellow Kenyans, 110 billion usione ni mchezo. As you know, USA pale hivyo ndio iweze kupronounce Ebola facility iliweza kupeana 1.7 na sasa anakopa 110 billion. Fellow Kenyans, Kenyans hawakubali na wanashindwa huyu William Ruto uongozi wake ni wa namna gani? Rigathi Gachagua aliweza kutuelezea ile private jet ambayo William Ruto anakuanga akitembea nayo with four massive girls from Swiss, fellow Kenyans, private jet as you know, ambayo inakuanga ikitumia millions of money per hour, and hiyo ni kuspend a lot of money kuliko aweze kumaintain, aweze kutengeneza uchumi wa Kenya. As you have heard, sina mengi leo. Hivyo ndivyo KTN imeweza kutuanalizia. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. Till we meet next time again. Thank you.